Hivi karatasi zote hizi na hii pini tupa mle kwenye dustbin. Kwenye box. Yeye ametingwa bado na kazi. Nasema kaka yake ametingwa na kazi.
Leo inabidi amalizie, wanamaliza. Yaani wameambiwa, ameona akiondoka yeye kila kitu kitaharibika. Ameona akiwaachia vijana peke yao.
Na hana simu ya WhatsApp
Hana. Siku hiyo aliomba namba ya fundi tu.
ya fundi mwenzie.
Sasa sijajua kama leo atakuwa nayo. Basi tu tungemuuliza.
Sasa hiyo si siri yake tena, itaonekana itakuwa si vizuri. Hello. Naam. Salamu bwana, hali yako?
Salama salama.
Mm.
Bana, nimeona nikupigie, uliniambia nikupigie kwenye kama saa 9 hivi.
Mm. Ya, tatizo sana rekodi, maana tukiongea na wewe hapa itanasa. Bora uniache dakika 15. Kama utakuwa kuna mtu wa kurekodi basi tutazungumza.
Wiki ijayo atakuwa nayo simu.
Nasaidia saidia kidogo okay, taarifa yeye mwenyewe angekuwa anaona kuliko kupelekewa tu maelezo.
Ingekuwa sio siku ya kukabidhi leo angekuja, lakini sasa
Mm.
anatakiwa akabidhi kazi ya watu.
Mm. Mi nadhani
Mm.
kutuma salamu zinaweza zikafika ndivyo au sivyo.
Mm.
Ni bora kutoka leo siku 10,
Mm.
aidha kama hawezi kuja atume namba ya WhatsApp,
Mm.
hichi kipimo nimtumie, au aje tumpime tuone tukiwa wote, alafu tuwe tumemaliza biashara.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kati ya hizo njia mbili achague njia moja ambayo ni nzuri. Lakini siku 10, so mimi ndo nitampima mara ya mwisho.
Lini?
Kutoka leo tuhesabu siku 10.
Ah, kwa hiyo mpaka lini?
Leo ni tarehe 12.
Mpaka tarehe 22.
Kwa 22 aje tumpime kipimo cha mwisho.
Mm.
Kwa hiyo asikutumi tena wewe, aje na mgonjwa tuangalie na tuwe tumemaliza biashara.
Mm. Hamna shida.
Akiona hawezi kuja aje na simu ya WhatsApp, kwa sababu mimi na rekodi.
Mm.
Naweza kurekodi nimsendie. Kwa sababu mimi ndo nitamruhusu mgonjwa sasa, kama ataenda kama atabaki, lakini mimi nitakuwa nimemaliza.
Aha.
Nafikiri
Kwa leo inaendeleaje? Kwa sababu ulisema kwamba aache.
nilikuwa nataka kuangalia.